Hello ndugu wafugaji na wakulima, ni ECO-AFRICANA tena hapa. Kauli mbiu yetu ni ile ile, fuga kisasa, fuga kibiashara. Sasa leo tumewaletea incubator hii hapa, mayai 112 kwa mayai 100, mayai 60 kwa mayai 112. Lakini asilimia 90 ya wafugaji wanaonunua hizi mashine, ukiwaambia ufanisi wake ni asilimia ngapi, watu wengi watalalamika, watasema utotoleshaji wake ni mbovu. Kwa nini ni mbovu? Kwa sababu watu wanauziwa mashine lakini hawazijui namna ya kuzitumia au vitu gani, changamoto gani watakutana nazo katika kutumia hizi mashine. Kuna vitu vingi ambavyo vipo kwenye hizi mashine huwa mtu ukienda kununua havifanyiwi kazi. Sana sana kwanza testing incubator, yani kwamba unaponunua incubator, je, una uhakika joto unalozalisha ndani na unyevu unaozalisha ndani ni sawa unaosoma hapa juu ya kwenye incubator yako? Kwa hiyo hilo hakuna mtu anayelijua. Kwa hiyo hicho ni kitu kimoja ambacho kinasababisha mashine yako isitotoleshe. Kingine ni ugeuzaji wa mayai. Hizi mashine hazigeuzi mayai kipasavyo. Kwa hiyo ili vyote vifanye kazi kwa usahihi, ni lazima fundi anayekuuzia mashine iwe imeshafanywa testing, kila kitu kiwe katika hali sawa. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo inapelekea watu hizi mashine wazichukie, lakini ni mashine nzuri, zinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo nakushauri wewe ambaye unaenda kununua incubator au unataka incubator, njoo kwetu, tutakufanyia testing na hiyo setting zote bure kabisa. Lakini kama ushawahi kununua hizi mashine, basi ukija kwetu, ukija na mashine yako tutakufanyia testing kwa shilingi 50,000 tu. Ulete mashine yako ofisini, tunaifanyia testing, inarudi katika hali yake vizuri kabisa. Karibu ECO-AFRICANA, ipo ya mayai 60 kwa bei nafuu sana, mayai 112 kwa bei rahisi sana, kwa laki tatu kwa laki tatu kwa laki nne, bei simple kabisa ambayo haijawahi hata kuona kutokea. Japokuwa sasa hivi vitu vimepanda bei, usafirishaji gharama zimeongezeka kutoka China kuja Tanzania, lakini sisi ndio tumepunguza bei kabisa. Karibu sana ECO-AFRICANA kujipatia mashine nzuri kwa gharama nafuu. Welcome again.